Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, kabla sijazungumza chochote katika ukumbusho, kwanza kabisa sisi ambao tumekuja kutoka Shinyanga ni watu ambao tumekuwa karibu sana na ndugu yetu aliyetutangulia. Tumeamiliana kwa miamala mbalimbali iliyokuwa mizuri. Mpaka jana ndugu yangu ambaye ameshindwa kuzungumza alikuwa naye, ameswali pamoja sala la asri, sala al-magharibi, naende alikuwa muadhin na muqim. Wameswali pamoja mpaka wakaagana majira ya saa 4. Sisi tunaweza kusema kwamba Allah mtukufu amemkadiria muda wake wa kuishi na hakuna mjadala katika hilo. Na tukumbushe tu kitu kimoja, vifo vya ghafla vya namna hii watu wengi huwatoa katika mstari wa dini, wakajikuta kila mmoja amekuwa na fikra yake tofauti tofauti. Tumezoea sisi kwamba mtu mpaka augue sana ndio afe, au awe na umri mrefu sana ndio afe. Jana sisi Shinyanga tumemzika ustadhi mmoja ambaye ameugua muda mrefu na amefariki jana, lakini leo tunakuja kumzika ndugu yetu ambaye tulikuwa naye jana. Allah mtukufu anasema ndani ya Qur'ani, wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, nafsi haifi ila kwa idhni yake Allah mtukufu, kitaban muajjala, ule wakati ulioandikwa, ule muda uliokadiriwa, uliopangwa, ukifika lazima utaondoka. Inaweza wakawepo watu miongoni mwetu wakadanganyika na siha zao. Mtu akiwa na afya, akiwa na nguvu, akiwa haumwi, ni mara chache sana kufikiria kufa. Na wengi hali hii ndio inawasababisha hata katika misikiti hawaendi kuswali, kwa sababu mtu anajiona ana nguvu, umri wake bado mdogo, anaona kwamba mi bado nitaendelea kuwepo. Kam min sahihi mata min ghairi illa, wangapi walikuwa na siha zao wamekufa bila maradhi, akiwemo ndugu yetu huyu. Allah mtukufu amrehemu, amsamehe.
Amin.
Allah mtukufu amjalie katika watu wema, ajalie kaburi lake liwe ni viwanja katika viwanja vya janna, na asilijalie kaburi lake liwe shimo katika mashimo ya moto.
Amin. Amin. Amin.
Amekufa na siha zake na nguvu zake, hakuwa anaumwa, tumekuwa naye anatuaga na kwenda kupumzika, lakini leo hii kaondoka. Nani wa kubaki? Usidanganyike na siha yako, usidanganyike na nguvu yako. Rejea kwa Mola wako kabla haya hajakufika. La yanfa'u linsanu fi qabrihi illa tuqa wal amal salih. Fanya utakavyofanya, lakini utakapoondoka, kitakachokunufaisha ndani ya kaburi lako ni amali njema ulizozifanya katika uhai wako na takwa uliokuwa ukiishi nayo katika uhai wako. Lakini kama tutadanganywa na dunia, kama tutadanganywa na siha zetu, kama tutadanganywa na mali zetu, chochote kitakachotudanganya, tufahamu kwamba itafika mahala mauti yatakapotufika, tutaomba rabbi irji'uni la'alli a'mal salihan fima taraktu. Utaomba upewe muda japo mdogo, ili uende kufanya mema yale ambayo hukuyafanya, lakini hilo halipo. Halipo. Walan yuakhira Allahu nafsan, katika nyingine Allah mtukufu anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Allah mtukufu haiakhirishi nafsi, wakati utakapofika ndio basi tena. Na huu muda tulionao ni muda wa thamani, na thamani yake ni katika kutenda yaliyokuwa mema. Sina mengi ya kuzungumza ndugu zangu, ilifaa tutosheke na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba yatosha mauti kuwa ni mawaidha. Lakini leo hii nafsi zimekuwa ngumu, imefika mahala hata mauti imekuwa hayatoshi kuwa ni mawaidha.
Leo angalia watu wanapokuwa katika makaburi hawana habari, kila mmoja atachukua simu yake, anachati, anafanya biashara zake, lakini baada ya kutoka tu hapa watu wanasahau, wataipita misikiti, wanaipita misikiti. Yani mtu katoka kuzika, lakini baada ya moyo wake kuwa na hofu, lakini akimaliza kuzika na kuondoka hana habari na ibada. Hali hii walikuwa nayo Mayahudi. Baada ya kuonyeshwa miujiza mbalimbali, Allah mtukufu anasema thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijara. Baada ya matukio mazito haya, kuna watu nyoyo zao baada ya kulainika zinazidi kuwa ngumu. Na tunasema ngumu kwa nini? Kwa sababu baada ya tukio hili kila mmoja anatakiwa achukue mawaidha. Kama alikuwa hasali, basi arudi kwa Allah mtukufu akafanye ibada. Na watu wasitarajie kwamba huwa tunasomewa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yoyote atakayekuwa mwisho wake kalima la ilaha illallah dakhala aljanna, ataingia peponi. Lakini kalima hii inatengenezwa na kifo kizuri kinatengenezwa. Usitarajie wewe katika maisha yako ulikuwa haufanyi ibada ukawa mtu ni wa maasi, yani haukuwa mtu wa kheri, lakini kifo chako kikawa ni cha kheri. Kila mmoja anakufa na kile alichokuwa anakipenda. Ikiwa umependa maasi utakufa katika maasi. Wangapi wanakufa katika maasi? Allah mtukufu atujalie tupate mwisho mwema, lakini pamoja na mwisho wetu mwema, sisi wenyewe tuwe wenye kufanya maandalizi ya kutosha katika uhai wetu. Nisikuchosheni wakati wa magharibi, na bado tunatarajia sisi watu wa Shinyanga, baadhi yetu tunaweza tukarejea. Mwisho kabisa, nimepewa taarifa kwa watu walikuja kutoka Shinyanga, tukitoka hapa turejee moja kwa moja kwa ndugu zetu ili tuweze kupata ruhusa kule. Allah mtukufu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa qi adhab alqabr wa adhab an-nar. وادخل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، واغفر لنا وله ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Wale wenyeji, familia imetoa ruksa, msiba umeisha.
إن شاء الله.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Atairusha kwenye magrupu.